Wako ambaye unataka kuzaliwa watoto watatu.
Umemaliza sasa, utue sasa.
Nimemaliza, nimetua.
Hiyo ni moja, unakaa kwa debu. Kwa tafsiri yake ni kwamba kama umeshindwa kulipa kodi, hautaki kumshauri mtu yeyote kuhusiana na mambo ya kifedha. Alafu wewe Mwijaku huwezi kumshauri Diamond. Diamond ni msanii tajiri, wewe ni maskini. Yaani maskini ukamshauri Bakhresa, Bakhresa unakosea, Bakhresa anakosea. Tulia, si nikwambia umalize sasa, utue, utue sasa.
Eh, ukiongea na kujibu. Nipe definition ya mtu tajiri.
Eh,
Nipe definition ya mtu tajiri.
mtu mwenye manyumba, Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam. Wewe unazo?
Mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu.
Wewe unazo? Wewe unakaa kwa mwanamke.
Nakwambia ni mpumbavu.
Diamond ana nyumba, wewe unakaa kwa demu.
Nasemaje?
Subiri, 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 subiri nikwambie.
Nasemaje? Tuonyeshe hati, tuonyeshe hati. Tuondoe.
Cha pili sasa, cha pili, cha pili.
Ndio, ndio.
Juzi umepewa nafasi, au sio bwana?
Ubalozi sio nafasi.
Umelipwa 450,000. Ukajitangaza kwamba ni balozi, ukasema eti Baba Levo nitampa katoni 500. Tunaziomba hizo katoni 500 wauni tu tukanywe maji.
Sawa. Naomba naomba sema.
Hamna katoni. Na nawaambia wale Pangani Water, subiri. Nawaambia wale Pangani Water. Au sio bwana, wamempa ubalozi mtu ambaye ameshaheuka. Mtu mwenye mhaho, au sio bwana, mtu anayehaha. Sasa mimi huwa sibipiwi, mimi nakuja kuchukua maji Pangani. Wasiponipa maji watayalipa kisheria.
Nasemaje?
Hiyo ya pili, twende.
Toa na ngoja na kujibu kwenye maji sasa.
Tunaenda tatu. Tatu sasa.
Sawa. Naomba utoe maelekezo maji yaje wapi?
Ongea afu utue.
Sema
Maji peleka Wasafi FM pale ndio ninapofanya kazi Mheshimiwa D Moko D1.
tumekubaliana maji yaje sehemu uliowekeza ufanye biashara. Siwezi kuwaletea watu hapa.
Uwekeze. Mimi nimewekeza kipaji changu Wasafi pale na kibanda nje.
Wewe unalipwa pale wewe.
Weka pale. Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Tunakuja hapo.
Hauna pay slip hata moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee ambacho kitakufanya Mwijaku udhalilike ni kushindana hela na Baba Levo. Au sio bwana? Yaani hicho ndio kitakufanya hapa hapa utadhalilika hapa hapa.
Wewe umekimbilia 30,000 hapa na Shilole unagombea.
Tutoe.
Tutoe.
Toe hela. Tutoe hela.
Toa hela.
Toa hela. Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa hela.
Toa.
Hana kitu mpumbavu. 7,000. 7,000. Mama niletee mkoba. Leta mkoba wa fedha. Na nina begi. Nimekuja na begi. Leta sasa. Nimekuja na begi. Achana nalo.
Mpumbavu.
Huna kitu.
Huna hela. Toa 100,000.
Toa Mama leta begi.
Toa 100,000.
Leta begi. Nimekuja na begi.
Za Shilole hizo.
Ona njoo za Shilole tena.
Shilole za biashara. Hizo za Shilole.
All in all, Mwijaku. Mimi nimefurahi kuona umepata nafasi ya kuweza kusimamia mambo ya maji na nini, sio mbaya. Na kwa sababu kiki ni Baba Levo, umeiongelea vizuri, umetambaa, sio mbaya. Ila still nikwambie wazi, tunapaswa kumheshimu Diamond Platnumz, na nakwambia kuanzia leo nimeanza kampeni ya kuhakikisha sanamu ya Diamond Platnumz inajengwa kwa ajili kuoneshwa kama ni mwakilishi wa wanamuziki Tanzania.
Naomba sema ngoja. Naomba niweke wazi.
Subiri, uwe unatua, uwe unatua, uwe unatua.
Nimekuelewa. Ngoja niweke wazi. Sema naanza kumheshimu, sio tunaanza kumheshimu. Mimi ni mwanaume.
Hauna
Nisikilize basi, mbona wewe umeongea na mimi niongee.
ndugu yangu, heshima nyingine huwezi, haiepukiki.
Sawa, nisikilize. Na miguu miwili.
Wewe unaweza kumdharau Fred Vunjabei, utamheshimu tu, utaki fedha.
Ngoja nikwambie. Nisikilize niongee. Na miguu miwili, na macho, na akili, na nilisoma. Siwezi kumnyenyekea na kujidhalilisha kwa mwanaume mwenzangu hata siku moja.
Kumdharau Diamond Platnumz ni kinyume cha sheria, ni kinyume kisheria, ni kinyume kisheria kwako.
Na ndio maana upande wako sio kwangu.
Subiri, subiri nikwambie, subiri nikwambie. Mwijaku, sisi ndo tunakufichia siri zako. Sawa? Ulipigwa faini wewe mahakamani bilioni 2 na Diamond ukapiga magoti anaokute.
Aonyeshe.
Wewe tuirudishe.
Rudisha.
Turudishe tena. Utaenda jela.
Moto sio moto.
Jamani, wewe hana lolote. Alijitangaza mtoto wa Tanasha ni wa kwake, wakampeleka mahakamani, ikaonekana fidia ni bilioni. Akasema sasa Diamond, jamani, utanitoa kolomeo. Sisi wote tukakaa kikao tukasema tumwache kijana apumue. Lakini bado mdomo hukomi, mtoto wa Kigoma, mdomo bado unaendelea. Sasa hivi tunakutafutia engo nyingine tukuumize. Tulia hivyo hivyo.
Hamwezi kuipata. Mimi sio kilaza.
Subiri basi. Subiri basi ndugu yangu, subiri. Sisi wengine tunafanya tumekuwa ni machawa kwa sababu tunakuwa machawa kwa watu ambao wana fedha nyingi.
So wewe unakuwa chawa unaenda tu, unashindwa kupata hata hela ya kupanga mwehu wewe. All in all, I'm happy. Nimekuja hapa Fred Vunja Bei. Au sio bana, nimemwona dada yangu Shilole yuko hapa. Au sio bana? Lakini Shilole naye pamoja na kwamba bwana Uchebe uliachana naye.
Yuko hapa, yuko hapa.
Uchebe njoo ndugu yangu bwana. Uchebe, nani?
Njoo, ngoja, ngoja, ngoja.
Subiri na wewe, nakuchania huko huko.
Uchebe Uchebe aje hapa.
Nakuchania huko huko. Uchebe, nina video yako ya jana huko kasino unacheza kamari. Ninayo video yako, kama unabisha niiweke hadharani. Sasa hivi umeshabadilika tena usazi tena umekuwa mtu wa gambo. Mtu wa kusukuma mikeka. Ukibisha naachia video hapa hapa naisambaza kwa Sio kweli ndugu yangu, mchezo nilijua tu ila kummaliza huko.
Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo, ngoja nikwambie kitu. Baba Levo. Baba Levo nisikilize.
Ni tajiri, tunafanya naye kazi Wasafi.
Baba Levo, nisikilize. Nisikilize.
Huyu tunafanya naye kazi Wasafi. Wewe unafanya kazi wapi?
Nisikilize nikwambie kitu. Klaus.
Ah, wewe wa Clouds ni radio kubwa.
Sikia, unajua tofali nafanya Klaus.
Clouds ni radio kubwa.
Unakubali eh?
Eh, nakubali.
Kipindi namba 1 leo tena.
Ah, sio namba moja na wewe.
Radio namba 1 leo.
Ah, na wewe sio namba moja na usianze mambo ya hivyo.
Ita. Haya, tuongea yalotuleta. Haya.
Tuzungumzie watu waliofanya na nini?
Haya.
Tathmini.
Haya.
Tusizungumzie media zetu.
Tuzungumze kuhusu Uchebe.
Huyu unafanya naye kazi siku moja.
Njoo, njoo, mlete Uchebe. Kiukweli nisikilize.
Uchebe, inaonekana Uchebe sasa hivi ana hali mbaya au hana?
Nisikilize, nisikilize basi kwanza.
Anacheza kamari.
Nisikilize. Kiukweli Uchebe kapotea.
Hela basi.
Wewe.
Hela zinatoka kwa Uchebe.
Ah.
Uchebe anatoka.
Kapewa na Fredi.
Leta basi Uchebe.
Kapewa na Fredi.
Ah, basi usiniingilie kwenye biashara.
Kapewa na Fredi.
Kapela Afrika ana hela nyingi wewe.
Haiko wapi? Kapotea sasa hivi.
Seya yeye anacheza wewe.
Yeah.
Sikia mdomo ulivyo mzito.
Hapa tumwambie huyu Wasafi hajawahi kuongopa.
Mtoto. Haya.
Anytime.
Yeah.
Hajawahi kuongopa.
Uchebe kiukweli kapotea.
Nisikilize wewe, hata sisi tunalala
Una hela? Una hela?
Hajapanga.
matajiri.
Toa hela.
Ile ni nyingine mzee.
Una hela, toa hela.
MWIJAKU ile ni nyingine, wewe sisi.
Toa hela. Kiukweli Uchebe amepotea.
Hana content.
Leta, ana content, nipe 100,000.
Usimpe hela. Akupe hela nini? Toa. Unataka uchukue fedha hapa hapa mbele yangu. Ni hanangwa. Wote tutoke watupu hapa sawa. Leta mambo yako ajabu. Yaani mgeni ni mwite mimi. Ola ni Fred.
Fredi, tunakuheshimu sana.
Mimi nimefurahi sana kufika hapa, lakini MWIJAKU ni homeboy, ni mtoto wa nyumbani. So it's not.
Yeah.
Fredi mimi ni rafiki yangu, ni mtani wangu pia, ni Mnyamwezi, yeye ni Muhehe, kwa hiyo namtania vile ninavyoweza. Na vile vile MWIJAKU, let me tell you something, you are talking too much. I know, najua, lakini when it's come you are saying something about the lady, unakosea. Unasema wanawake wengine wamekuja hapa wamevaa maniskati hawana kazi. Are you sure? Ah ah. Kweli hamna kazi wanawake wenzangu? Hamna kazi kweli? Kweli hamna kazi? Kwa nyinyi mmetoka from nowhere tu mmekuja hapa without no job, no anything. Eh? By the way, MWIJAKU amewapa challenge. Challenge inabidi ndio zifanyike kuleta maendeleo. Me, I'm the one of the shishi babe. I'm the one of the shishi food Tanzania. Mimi ni mwanamke by the way ambaye siumbishwi na mwanaume kabisa. Ukileta mambo yako ajabu, you are going, I'm.